Sima kunipa na kunisema, kuninyima afadhali. Najiuliza maswali, wapata ni ukisema, au huwa ujahili, ya porojo ayatema, ni moyo wa ukatili. Wazipoteza neema, kunipa na kunisema, kuninyima afadhali. Kutoa jambo jamali, la mpendeza karima, zasisitiza kauli, toa mja kwa huruma, waharibu je amali, wenda kuzisema sema, kunipa na kunisema, kuninyima afadhali. Hilo la tukiza kweli, lifahamu mwanadama, lishakemewa awali, jitanibu ndio vyema, kukuomba huwa hali. Ila sasa nimekoma, kunipa na kunisema, kuninyima afadhali. Wanitafutia ngeli, huji kunita yatima, wanishusha hadhi ali, kwa kuwa wanipa sima, nisamehe tafadhali. Sikuombi tena nasema, kunipa na kunisema, kuninyima afadhali. Bwabwajo kila mahali, uneni wa kunifuma, sikathiri sikalili, wabwaga pasi hekima, yaani kunipa wali. Walike nchi nzima, kunipa na kunisema, kuninyima afadhali. Sabahi dalili, tunza ifikile tama, teja ndio mimi kweli, mdigo si mkauma, haunipi hudhalili.
Haya,
Vyako vyote na vitema, kunipa na kunisema, kuninyima afadhali. Ali Salim Masito.
anasema kunipa
Mudiri wa tungo huyo. Mudiri wa tungo. Babu, shairi zito. Shairi zito.
safi sana, ni na maudhui mazito na linafaa kabisa kuweza kujadiliwa hilo kwamba ukiona kwamba kunipa mimi utakuwa unanipa kwa masimango, basi ni afadhali
Anasema kunipa na kunisema, heri kuninyima tu.
ndio,
Yani unaambiwa mara nyingi hata kwenye dini tunaambiwa kwamba mkono wa kulia unapotoa basi wa kushoto usione, ndivyo inavyokuwa.
wa kushoto usione.
Sasa wewe ni kwamba umesaidia mtu, mimi Babu Nasiri nampa shilingi 1000 yule bana mimi. Lakini hiyo ilikuwa ni siri yenu, lakini unapoanza kutangatangaza kwa watu wengine, heri tungemnyima kwa sababu kama mdhalilisha Babu Nasiri, unanipata eh?
Lakini sasa inakuwa kwamba sana sana sana.
Ndio ujumbe wa shairi hili. Kwa hivyo tuweze kusaidiana kwa dhati, kwa moyo mmoja tu, kwamba ninamsaidia huyu bwana, siri yangu mimi na yeye na Mungu tu anayejua, unanipata?
Kabisa. Isiwe kupeana kisha tukasemana.
Kusimangana sivyo anavyosema ndugu yangu Ali Masito, wallahi.
Safi, imekaribia kabisa saa 4 zikiwa zimesalia dakika naona ni moja hii. Tutakutana basi ndugu msikilizaji katika sehemu ya pili ya mpango mzima huu Malenga wa Kaya.
Waelekezeni.
Sasa ni saa 4 asubuhi.
Radio Kaya ni radio yehu, Radio Kaya ni radio yehu, kitovu cha mwanga wa pwani ho, kitovu cha mwanga wa pwani he. Radio Kaya ni radio yehu, Radio Kaya ni radio yehu, kitovu cha mwanga wa pwani he, kitovu cha mwanga wa pwani ho, Radio Kaya ho, Radio Kaya he.
Wanasema ikilia sana haikeshi. Hey, wacha we, sio kwa midundo hii ya kwasa kwasa itakayopiga roho yako pasi. Jitulize tuli upate burudani hii,
Nikiingia tu anachukua anaweka
huku tukizijenga na kuzilinda ndoa zetu kwenye Linda Ndoa.
Zombola kuna piga simu kunenda zuna uya hao saa 6 za usiku za munga na uchika hao kuna time na yetu wakati katite niwe na simu kwa sababu na marafiki.
Na tuvunje jungu tukishauriwa na wataalam wa masuala ya ndoa.
Yaani hata kama wewe umechoka kule unakotoka, lakini mtoto wa watu wataka kulishwa chakula, mlishe. Usipomlisha utalishiwa, alafu utarau.
Unakosaje? Kwa mfano, tegea Chikachika Jumatatu hadi Alhamisi saa 2 usiku hadi saa 6 usiku ndani ya Radio Kaya, ukiwa nasi Clara Rongoma na Hams Munga. Chikachika, kosa ucheke.
Kwa mazina gangu kamili nehiwa Nyembe ga Kalinga, kwa Kalinga mkoa ndo mudzini taru egu kwa mtumia Kalinga mkoa. Nahenza kusikiza vipindi vya Radio Kaya vyosini, hasa salamu za kiramuko. Radio Kaya ndo nyumbani na ndo mudzini.
Wenzangu nawauliza, mwenzenu nipeni jibu. Wenzangu nawauliza, mwenzenu nipeni jibu. Kuna kitu chanikwaza, kichwa changu cha haribu. Kupenda boga na waza, ila wana haribu. Wenzangu nawauliza, mwenzenu nipeni jibu. Kupenda boga nataka, ila ua ndio tabu. Naliona kama taka, na mbwa aso adabu. Hiliona nafutuka, nikakaa kama bubu. Wenzangu nawauliza, mwenzenu nipeni jibu. Wala boga kwa mimi naona kama kelubu. Wanapata kichomi, gonjwa loumwa babu. Ikawa neno sisemi, japo si utaratibu. Wenzangu nawauliza, mwenzenu nipeni jibu. Boga napenda kulila, na jengine sijaribu. Boga kwangu ni chakula, chema kilo mujarabu. Ila wale ni ilahi wazalani sulubu. Wenzangu nawauliza, mwenzenu nipeni jibu. Boga alinishauri wangu mjomba Shaibu, akasema lina kheri, Toka zama za mababu. Wale ndio jeuri, ndio maana mimi sebu. Wenzangu nawauliza, mwenzenu nipeni jibu. Wenzangu kuachia, mwenzangu sio ni tabu. Kwenda mkapata njia, au zikaja sababu ya wa kusimamia, ugonjwa mkanitibu. Wenzangu nawauliza, mwenzenu nipeni jibu. Kunguru tabia yako hakuna soijua, una wingi wa vitu.
Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji, baada ya kuzisikiliza tunasema lahaja maridadi maridadi hizo, manake tunasema mshairi akisikia lahaja fulani basi anakuwa ngwande kuweza kuisikiliza vizuri.
Mambo ya Zanzibar babu hayo. Mambo ya Zanzibar. Zanzibar kuna kundi babu hapo linaitwa Uwape. Ehe, ndio wameweza kuleta mashairi hayo. Au ni wale wanachama wa Uwape, na Uwape imesha umoja wa washairi wa Pemba.
Umoja wa washairi wa Pemba.
Ehe, sasa wanatunga tenzi kule, mashairi na shida na kazi zingine za kifasihi hizi. Nipata eh? Sasa pia wanabuni sauti mbalimbali.
Safi sana.
Yani mahadhi mbalimbali ambayo mnasikia wao kule wanabuni, wanakaa kibuni vitu kama hivyo.
Asante sana. Asante sana, asante sana.
Tutaenda babu Zanzibar.
Utwende bwana kule tukatizame tukasome.
Napanga mipango. Kibidi babu tukuache huko huko.
Saa 4:06 masaa yetu ya Afrika ya Mashariki, ndugu msikilizaji, tunakwenda sasa katika kuweza kusoma angalau maneno mawili matatu, halafu baadaye tuweze kuendelea na mashairi. Anasema hapa katika somo la wiki iliyopita tulikuwa tumejifunza taswira jozi, na tukaweza kusema kwamba kuna maneno kama vile chanda na pete, pua na mdomo, balaa na belwa, lila na fila, mchana na usiku. Tukasema kwamba chanda na pete huwa ni kupendana. Tukasema kwamba pua na mdomo ni karibu sana, balaa na belwa ni katika matatizo, lila na fila ni wema na uovu, mchana na usiku tukasema kwamba ni kila wakati. Hii leo basi tunazama katika kuweza kuona maneno ya adabu. Maneno ya adabu haya ni maneno yanayotumiwa kuonyesha heshima na taadhima kati ya watu wanaozingatia maadili. Yako maneno kwa mfano kama vile neno makiwa. Makiwa, hili neno hili huwa linatumika kumfariji mtu aliyepatwa na msiba. Makiwa, kumfariji mtu aliyepatwa na msiba. Ndugu msikilizaji, liko neno simile. Simile, simile huwa ni kuomba ruhusa kupita. Umeona pengine wako watu wako kina mama labda wa heshima heshima, sasa wataka ule upenyo wewe upite pale, ndio ambia simile akina mama niweze kupita. Liko neno niwie radhi. Niwie radhi, neno hili hutumika sana sana kwa kuomba msamaha. Umfanya pengine kosa fulani hivi, lakini ukajirudi ndani ya moyo wako ukaona kwa kuwa maskini Fatma, mbona nimemfanya hivi? Unaweza ukarudi baadaye ukamwambia dada Fatma, niwie radhi tafadhali, labda nilipitikiwa tu na mambo ya kidunia. Kuna neno shukrani, ndugu msikilizaji. Shukrani, shukrani, neno hili hutumika kuonyesha kwamba unashukuru kwa wema uliotendewa. Shukrani ni neno linalotumika kuonyesha kwamba umeshukuru kwa kutendewa ule wema. Na mwisho neno heko. Heko, neno hili hutumiwa sana sana kumpongeza mtu kwa tendo jema au ushindi aliyoupata. Kwa hivyo haya ni maneno ya adabu, maneno matano, na leo tulikuwa tunaangalia neno makiwa, neno simile, niwie radhi, shukrani na mwisho heko. Tukasema heko ni la kumpongeza mtu, shukrani ni kuonyesha kwamba unashukuru kwa wema uliotendewa, niwie radhi ni kuomba msamaha, simile ni kuomba ruhusa kupita, na neno makiwa ni neno la kumfariji mtu aliyeweza kupatwa na msiba. Ndugu msikilizaji, Moja kwa moja tuweze kwenda upande wa pili pale tumpate kaka yetu Kuchengwa huyu aweze kuja angalau na kajihadithi kafupi ka Mwatwenye.
Naam, shukran sana babu. Hadithi ya Mwatwenye kama kawaida iwa na lugha ya Kidigo babu. Anamba kala ukamala fajiri tsawe.
Fajiri.
Ukamala kuswali fajiri vizuri.
Barabara.
Chulula left and right, kuona chai wala sapa.
Msana yo.
Ama uko nyumbani.
Msana.
Unamanya ana cha matso kukacha na hivyo skuli.
Kweli.
Unagwera simu, una scroll scroll dzulu na wotsi. Unenza maswaiba ngawa uokolewe.
Kweli.
Dzana dzilo unapigirwa simu mayo kasikira tuko kaya. Unatapatapa na simu na sena chai, unapata dalara Panadol ume kaya.
Kweli.
Kwanipata? Kwa chibaruani kuna fitina inaendelea. Unachat na workmates kidogo, way forward roho ikamaka. Wakopeshwa Mwamadi, wakaandika message ndefu ya usiru. Kubado upata pesa za kumriva, unabembeleza vizuri na simu ila akale na subra.
Kweli.
Mwenenu mdida akutext. Anaamba usiku, huyu usiku usiku, mtele na vielfu vingavi, mwana akazolwa skuli. Maana skuli zavugulwa amba. Akazolwa skuli, atakapate za fee kidogo.
Na uende mvyere mvyere.
Ehe. Mbona chat nayo ya mwenenu, mweleze hali hizo ambazo riziki la hali yako, hali yangu, majununu mfununu, hivyo hivyo. Wanipata, eh?
Kweli, kweli.
Gosiga unagaenda mchia, wala nao tamanya.
Tamanya.
Tamanya. Na mabalibu kwaka, madzi kumwagika, mifereji kumwagika, kuruwa mitele.
Kweli. Kweli.
Tamanya kana kulo wotsi, vyuma vinasirigana kuno. Ili mambo gakale.
Kweli kabisa.
Kanipata?
Kweli kabisa.
Na ambadza, ano Wawa, ano Fatuma Natasha, ano Maimuna mwemwe. Uchona mbyao varakaya. Uchona mlumeo varakaya. Akafumba mana simu. Macheje bokara. Usikale wa roho na roho chitsa maro dzulu dzulu kububako. Ukale unaamba ho, na chat na chetu, yuya manya na chat na yuya. Alume natsupira manji, wallahi.
Ndio.
Simu hiyo ndio anje anapigana vinya vya familia, ili familia ikaletu. Kanipata? Msione kila bei kazini mwisho wa mwezi ankuvokera yanguni. Anjina na via tu mabazo na mazoea. Ila tapata urosi, ichifika mwisho wa mwezi, nende jiteda usi famili ikale vizuri. Munu mnaona kala chati zosi za chetu tu, ebu za na chetu ra masingle mother. Na vozo chati zao zosi za alume. Atu napigana vita vya dunia kwenye zino simu, nkala tutamanya. Kanipata? Msione akanda mafaraga akasegera, ana chat chat, anaandika vimeseji. Chaengera gandikago ngaibu kwa mutu, ili aokolwe angalau. Ama anataka kuika, na virambo anataka kuika heshima kwa mchewe, kwa sababu ndiye mlume wa boma, na ndiye mwenye boma, ama ndiye mvyere. Basa kala navoya pesa va mutu, kataki kala mchewe amanye, kala na vasa, kwanipata, eh? Ananyenyekea kuno na kuno, kwanipata? Usione naambia na chisimu kando kamba, "Yuya na rusa," manya ata. People are fighting sacred battles just to keep their homes happy.
Kweli kabisa.
Hadithi ya Mwatwenye.
Asante sana, asante sana ndugu yangu Kuchengwa kwa hadithi hiyo ya Mwatwenye ambayo ni nzito sana, nzito sana ya kuchekesha, lakini ni nzito sana maudhui yake. Labda pengine dada Maimuna umeweza kuielewa vizuri hadithi hiyo?
Mimi nimeielewa, lakini kulingana na mimi wanaume wanataka kujitetea hapa. Hakuna simu za faragha jamani, asubuhi asubuhi.
Ambaye itakuwa umeamka, lakini hakuna vitu vya chai. Kwa hivyo lazima nimpigie babu, mwambie babu.
Dada Maimuna hapa anakuja, anakuwa defensive kidogo, lakini labda nieleze msikilizaji kwamba ndugu Kuchengwa amekuja na hadithi ya Mwatwenye ambayo hii leo inasema kwamba unaweza kumuona mtu pengine atoka msikitini ile swala ya asubuhi, atoka pale, lakini baada ya kutoka pale akija akikaa pale kwake kigogoni, ajua ya kukuwa pale hakuna supper, hakuna breakfast, hakuna nini. Sasa mara nyingine katika siku hizi za sasa utaona ya kukuwa mtu ana kijisimu chake hiki. Hiki kijisimu ukimuona mtu ankaa antulia pale, huwa yuwabahatisha, asema pengine hebu ngoja nimpigie Fatma, aweza kuwa labda ana chochote anisaidie, ama labda Maimuna pengine aweza kuwa ana chochote anisaidie, ili kuweza kuhakikisha kwamba ile familia yake inakuwa sawa sawa. Maanake mipango ya kutafuta pesa sana sana huwa ni ya hawa hawa waume, ni ya hawa hawa wazee, apige huku, apige huku, akope huku, afinike huku, na ni kile kile kijisimu. Asema ya kukuwa pale pale waweza kumuona yeye ankaa vile, yeye mwenyewe pale hajui supper anayo wala ile breakfast anayo, lakini mara amepigiwa simu na ndugu yake mdogo. Ndugu yake mdogo ana wanawe wamefukuzwa skuli, wauliza maneno. Nyumbani nayo mama aweza kuwa ampiga simu ile jioni yake, amwambia kwamba, "Baba, mimi sisikii vizuri, nitafutie tafutie vijidawa hapa." Lazima katika hii kuweza kutafuta, kuweza kupata chochote. Kwa kando, labda yuko Mwanaidi alimkopesha kitambo, Mwanaidi ankumbuka pale, Katika ile ile simu labda huyu bwana apigiwa na Mwanaidi pale kuulizwa kwamba haya, zile pesa za juzi ulisema warudisha leo mvipi? Kwa hivyo Mwatwenye hapa awaambia kina dada hawa ambao ndio wenye wanaume hao kwamba jamani, msiwaone yako kuwa hawa waume wameinama kwenye zile simu mkafikiria vibaya, mkaona yako kuwa pengine wanachati na watu wengine ama kina dada. Inakuwa sio hivyo, ni kwamba simu ile ina mambo mangi, na bila kutafuta tafuta kupitia ile simu katika nyumba nyingine huwa mwisho mambo hayawi. Sasa ndio tukawa twaulizana hapa, Maimuna akasema hii mijidume yataka kujitetea tu, lakini si kweli. Sasa sijui Fatma unasemaje, maanake nakuona pia wewe mdomo wa kumunyamunya.
Babu, mimi kiupande wangu labda niseme mwaka jana, na nitumie kwa mfano tu, mwaka jana mimi nilijifunza kitu babu.
Naam. 2023.
Naam. Na hicho kitu nilijifunza kupitia hawa wenzetu. Naam, tunaambiwa muheshimu. Naam, muheshimu kabisa, mpende kabisa, lakini pia muache huru.
Sana. Mwache huru.
Sasa kama ni wakuchiti atakuchiti tu vyovyote vile. Na kama sio wakuchiti basi sio wakuchiti. Na the more unamheshimu, yeye mwenyewe pia akitaka kukuchiti yuwashindwa, unamfanyia hivyo atafurahi kweli? Atakuwa yuajirudi yeye mwenyewe kwa mwenyewe. Naam.
Lakini wakubali wewe kwamba kile kijisimu yeye watafuta mambo mangi kuweza kukidhi familia hii.
Babu, simu ndio kila kitu maisha ya leo. Naam, simu ndio biashara.
Wakubali kwamba pengine katika ile rambaza rambaza atafuta kwa sababu ya familia.
Naam, na hakuna hata siku moja mwanamume babu atamwambia mke wake mimi ninamuomba mtu fulani fulani fulani. Yaani aoneshe ile udhaifu wake kwa mtu wake karibu, hiyo haiwezekani hata siku moja.
Labda soda gani unapenda kutumia vile Natasha?
Mwanaume ana ego babu. Naam.
Soda gani unapenda kutumia?
Sorry.
Sura.
Soda gani unapenda kutumia?
Soda gani napenda
Anasema kwamba maelezo yako yamempendeza. Sasa useme.
Natumia black currant mimi tena ile kubwa kabisa.
Asante sana.
Sawa, nimekusikia, nimekuelewa.
Ndugu msikilizaji, labda ukipata wakati utakapotupigia simu pia utatueleza tu kwamba je, unalionaje jambo hili kwamba simu, vijisimu hizi wanaume hawa kuweza kutulia na simu kwa muda mrefu, je, ni kwa ajili ya kutafutia nyumbani ama unaonaje wewe? Kwa sababu hadithi
Lakini si wote babu, mimi pia natetea, si wote ambao wankana simu kule kando faragha faragha ati wana katika mihangaiko hangaiko. Wengine wahuni babu.
Ndio maana nikasema kama ni wa kuchiti,
Wageuka mzee.
Wengine wahuni nasema tu.
babu, yarejea kwenye ile point yangu, kama ni wa kuchiti ni wa kuchiti tu. Naam.
Call a spade a spade, not a big spoon, my friend.
Exactly.
Twende kazi babu.
Asante sana ndugu msikilizaji, naona kufikia hapo basi ndio tunafika mwisho wa kitengo hiki cha elimu kwa siku ya leo. Hadi wiki ijayo labda tuwaage kwa sasa, lakini sasa tuweze kuingia tena katika mashairi angalau mawili matatu, na kisha baadaye tuweze kumsikiliza msikilizaji pale nje anasema nini. Tutaanza vipi?
Sasa nasema tuka Maimuna, cha twende hivi turudishe mpaka kwa Maimuna.
Haya,
Haya.
Sawa.
sasa tuko hapo kwako.
Haya, twende udigoni babu.
Tuko hapo, kisha dada Fatma namna hiyo.
Naam, sasa twende udigoni kidogo hapa niweze kuonja. Anaamba
Anaambadze kwani ye?
Baze.
nabisha na kaka wangu Rashidi hiko zigira mfundi wa wanyungu analagula wabara vakwenkwedza zungu na Kongo kula bara.
Ndio. Rashidi. Kweli. Kweli.
Rashidi kurusa sana unachira ugangao.
Basi basi.
Yo.
Rashidi siye mbaya akongo analagula ariologwa vibaya ivo vake nkuvola ila na nzimo mbaya akongo analala.
Rashidi. Kweli.
Rashidi kurusa sana unachira ugangao.
Oh, unachira ugangao.
Jamani.
Rashidi enda kaziyo lagula atu abole ela kwavo yamiyo higo mambo igafyule usiende nzimo hiyo mana wazidili kwale.
Rashidi. Uwe.
Rashidi kurusa sana unachira ugangao.
Unachira ugangao.
Rashidi fundi mzuri uwa chitabu na ndonga una madawa mazuri ela ndivo mujinga uchonago mazuri madia unagajinga.
Ndio. Uwe.
Rashidi kurusa sana unachira ugangao.
Unachira ugangao.
Rashidi nakukanya funga higo madiago adigo chasinya andakwegera tego zagbetiba unamanya lakini ogo badigo.
Kweli. Kweli.
Rashidi kurusa sana unachira ugangao.
Unachira ugangao.
Rashidi nyo uganga taumenzedo gadioga tamaa inakuchenga. Rashidi unadziziga mwanzo kutumia kinga Mwene usiwe mwoga.
Uwe.
Rashidi kurusa sana unachira ugangao.
Uwe.
Rashidi minanyamala nadhani ukasikira wasia nkaumala na maneno gakasira Ureza wende nzala nyo uganga uchisira.
Gakasira. Uwe.
Rashidi kurusa sana unachira ugangao, anavyosema Malenga msema kweli.
Haya, twende kwake dada yetu Fatma naye aweze kutusomea shairi jengine.
Na Mwakaga huyu.
Ali Mwakaga anasemaje?
Mwakaga anasema wako sio urafiki.
Wako sio urafiki.
Naam. Tulipofahamiana yalianza mazoea, tukawa twataniana udugu kujijengea. Leo siyaoni tena dhiki alonondolea. Wako sio urafiki ni uchoyo wa fadhila. Hutumi hata salamu wa hali ukanijulia. Yakizidi majukumu ndipo waniulizia. Kakangu hali ni ngumu, chochote na angalia. Wako sio urafiki ni uchoyo wa fadhila. Nafahamu wanijali ila kwa yako malengo. Nikilemewa pahali ndo uje liziba pengo. Nikiwa sina shughuli nawe wanipa mgongo. Wako sio urafiki ni uchoyo wa fadhila. Mema nikiyatamka yote ninokutendea, nitamuudhi Rabuka kwa aliyotuelezea. Mie wala sitochoka uzima kukuombea. Wako sio urafiki ni uchoyo wa fadhila. Ukizipata habari za kuhusu kifo changu, naomba funga safari uje shona sanda yangu.
Ya Rabbi.
Ulichimbe na kaburi licha ya kifo machungu. Wako sio urafiki ni uchoyo wa fadhila. Naam, ni Ali Mwakaga huyu.
Ali Mwakaga akiweza hapo kuzungumza mengi kuhusiana na uchoyo pamoja na fadhila, ndugu mtazamaji na msikilizaji.
Naam.
Barabara kabisa, ikiwa ni saa 4 sasa na dakika 23, ndipo na mimi nalishika hapa shairi lake Salim Mohamed Umari, yani Ustadh Adili, anasema hapa, kama hujui kukopa. Leo nakizua hapa cha kwamba na kuambika, chambwe hiki no nawapa tukinene mudirika, si cha kuchupwa kuchupa na chi kukifunika. Oh, si mume hajatimia asiyeweza kukopa, asiyeweza kukopa, si mume na muanika, mwanao usijempa, tuteni angamtaka, na haja vile kumtupa kwake hajasitirika. Oh, si mume hajatimia Asiyeweza kukopa.
Ya Rabbi.
Nalirudia bakopa, asiwe wa kuhadaika. Kunayo siku ya bapa, panga kutomakinika. Mwana aja sapasapa, kose na pa kushika. Oh, asiyeweza kukopa, si mume hajatimia. Yapimeni nilowapa, msiyawaze fauka. Twambizane hapa hapa, fala umekengeuka. Lakini mie naapa kuwa naye mashaka. Oh, asiyeweza kukopa,
si mume hajatimia.
Lahiri sitonyapa nisikabwe itoka, na warai kutompa fai moja dakika. Sivyo ni kuruka kama na mambo kutong'alika. Oh, si mume hajatimia. Oh, asiyeweza kukopa. Maneno yake Salimu Mohamed Omari Adili huyu kutoka sehemu za Vanga, anasema kwamba mume ama dume ambalo haliwezi kukopa basi
Wenyewe waambiwa
yale yale.
Waambiwa mwanaume ni madeni.
Lazima awe madeni.
Mwanaume ni Lazima udaiwe.
Lazima udaiwe, ndailaze ndivyo. Haya, dada Maimuna hapo tumalizie.
Haya, mkononi babu, mimi nina shairi lake Mwachinyembwe.
Mwachinyembwe Rashidi Kutoka Kinango.
Asiye na mbwembwe huyo. Ehe, anasema upendavyo.
Upendavyo. Twende kazi.
Na hofu kutenda mimi nisije nikakosea, pia nachunga ulimi usije kunitongea. Ndio njia kujihami ili penzi kusongea. Ninapenda upendavyo uridhike niridhike. Ninapenda upendavyo uridhike niridhike. Mpenzi kila usemi napima nikiongea, ningali 9 si 10 njiani ninajongea. Usotaka sisukumi ukaja kunigomea. Ninapenda upendavyo uridhike niridhike. Ninapenda upendavyo
uridhike niridhike. Ya Rabbi.
Na pia siandami yale unayokemea, sikupigi ukemi mawi sitokusemea. Sikuinuli ngumi hilo ninalichelea. Ninapenda upendavyo uridhike niridhike. Ninapenda upendavyo uridhike uridhike. Mpenzi kwako sigomi, waja wanganichochea. Sisusi na sihami, nendapo nitarejea. Sitajidai msomi wala sitakufokea. Ninapenda upendavyo uridhike niridhike. Ninapenda upendavyo
uridhike niridhike.
Tama nyuma sitazami, tamati ninakomea. Liso kweli siungami, usije kunizomea. Kwako nimejaa nomi, nawe ukanipokea. Ninapenda upendavyo uridhike niridhike. Ninapenda upendavyo uridhike.
uridhike Jamani.
Munani na miviumbe.
Maneno hayo babu.
Mwanilaumu, munani na miviumbe.
Sina maneno kabisa hapo, mambo mazuri.
Babu, kabla kwenda kwenye simu, acha nipunguze moja la kidigo la kipapa wanazi hapa.
Ehe, punguza, punguza.
Papa Coconut.
Papa aliyetiwa nazi.
Yes. Anamba.
Anaambaje kwani ye?
Moyoni nasononeka.
Moyoni.
Mviyavo raha sina. Nabaki nahangaika.
Kweli.
Naonewa sina maana.
Uwe.
Mkwa zangu wavauka. Wanirichira na ana.
Ndio.
Mkwa zangu wa Kanada. Nakaniumira pesa.
Ke.
Iyangu wavauke. Uno mwaka wahau.
Kweli.
Mimi nihangaike. Niarise ana eu.
Wako.
Madeni ndzibandike.
Madeni.
Mbyangu wanisahau. Mkwa zangu wa Kanada.
Oh,
Nakaniumira pesa.
Ya Rabbi. Pole.
Mairo namvira.
Mairo.
Riwotaka kusafiri. Agent namwenzera.
Sana yo.
Ili apate safari. Hangwererwa kayala. Aendavyo so vizuri.
We mwenye.
Mkwa zangu wa Kanada. Nakaniumira pesa.
Hata dala.
Waniricha mimi kaya.
Waniricha.
Na anache niarere.
Kweli.
Ela ndivo nagaya. Kaya sina ta matsere.
Tume.
Hali ikakala mbaya. Naza niachimbire. Mkwa zangu wa Kanada.
Oh,
nakaniumira pesa. WhatsApp video call. Mambo manji tuchigomba. Naeleza hino hali ambayo inanikumba.
Kweli.
Anamba usijali.
Anamba.
Narudi nave mchumba.
Naja.
Mkwa zangu wa Kanada.
Oh,
nakaniumira pesa. Skuli irivovugulwa yo Jumatatu ya dzuzi.
Ndio.
Anache osi azolwa.
Ndio.
Ata kwa school fees. Ninengwa achipigirwa. Yo laini ye ibizi.
Busy.
Mkwa zangu wa Kanada.
Nakaniumira
pesa. Bebi, pesa naekewa, bado sijazitumia.
Naekewa.
Wewe fanya vibarua, usijali my dear.
Ndio.
Nashindwa simuelewa. Au kwake mi sifaa. Mkwa zangu wa Kanada. Nakaniumira pesa. Simanya namwendani.
Hata simanya.
Moyoni nadziambira. Mbona avo sina thamani. Vayange niambira.
Angesema.
Mkwa zangu wa yanguni. Aindago ganakera.
Kweli.
Mkwa zangu wa Kanada.
Oh,
nakaniumira pesa. Chirobaki ndamloga. Muyize kukaya. Anavyosema Papa
Asante sana ndugu msikilizaji. Ni shairi la kidigo hilo, lakini linasema kwamba ni taswira ya bwana mmoja ambaye aliruhusu mkewe kuweza kwenda ughaibuni, kwenda kufanya kazi. Anataja hapa kwamba aliweza kwenda Canada, lakini tangu alipokwenda kule harudishi ama haleti pesa zozote za kuweza kuwaendelezesha pale nyumbani. Amesema mengi kwamba ana watoto wa skuli, ana mambo mengi, madeni kadha wa kadha.
Mpaka yuwawaza wakimbie, babu, wakimbia wanao, yaani ndo baba jamani.
Asema ataka kuwakimbia pia wale wana, baba awe hako, mama awe hako. Lakini na tunamuambia kwamba ikiwa labda ni jambo la kweli, ajikaze kiume.
Babu, mambo hutokea. Naam, ni mambo ambayo yanatokea.
Mambo hutokea.
Naam. Na pia kiupande wangu babu, mi sioni kama ni niseme ni nini? Ni uungwana. Wewe kama mzazi ama wewe kama mama umefika mahali kama kule, hukumbuki hata wale wanao. Tuma basi hata 3,000 za watoto wako kula tu basi.
Sawa sawa, ndugu msikilizaji. Sawa sawa, ndugu msikilizaji.
Kwanza anavyopendana nawe.
Aweza kuwa apata mama kizungu jamani huko. Wajua wakati mwingine,
mtoto uliyemzaa huwezi msahau.
Wakati mwingine waweza enda mahali ukapata zile raha kule, ukasahau zile shida ambazo uliziacha huko nyumbani. Wajua ni dhiki gani nimepitia huyu mtu huko nyumbani. Inaweza kuwa kwa ateswa na huyu mwanamume huku pia. Nipata namba ko maricha mwenye maisha gangu.
sasa Ajilipiza.
Pana shairi hapa lina, naona ni mume anamsisitizia mkewe kwamba wewe nenda huko Arabuni, lakini ukumbuke kama umeolewa huku nyuma.
Kumbuke kwamba umeolewa. Barabara kabisa, ndugu msikilizaji, ni saa 4 sasa na dakika 33. Naona utakuwa ni wakati mwafaka wa kuweza kuzungumza na msikilizaji wetu, na dada hapa ataweza